Mheshimiwa Spika, awali ya yote nitumie nafasi hii kukushukuru wewe kwa dhati kwa kunipa fursa ya kuja kuhitimisha hoja. La pili ni washukuru waheshimiwa wabunge wote kwa michango yao. Mheshimiwa Spika, hoja yetu imechangiwa na jumla ya wabunge 48. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, jambo la pili nitumie nafasi hii kumshukuru sana naibu waziri ndugu yangu Silinde. Namshukuru sana kwa support anayonipa na ushirikiano anaonipa wizarani. Namshukuru sana na namwahidi kuendelea kufanya naye kazi kwa karibu kwa sababu historia yetu mimi na yeye, na namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa kila wakati manaibu waziri ambao tuna historia ya pamoja ya muda mrefu. Namshukuru sana Mheshimiwa Spika. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi. Nakishukuru sana chama, na jana walikuja hapa baadhi ya viongozi wa sekretarieti ya chama taifa na baadhi ya wajumbe wa kamati kuu kuangalia na kusikiliza mwenendo wa bajeti ya Wizara ya Kilimo. Nawashukuru sana na nitaendelea kuhakikisha kwamba ilani ya uchaguzi inatekelezwa. Mheshimiwa Spika, niwashukuru Katibu Mkuu na management ya Wizara ya Kilimo. Asanteni sana kwa support wanayonipa kama waziri na kuendelea kuwatumikia Watanzania. Niwashukuru waheshimiwa wakuu wa wilaya, Mheshimiwa Spika, na wakuu wa mikoa. Waziri wa Kilimo hana wakulima ofisini, hana wakulima Dodoma. Nawashukuru sana wakuu wa wilaya walioko katika maeneo mbalimbali wanaosimamia shughuli zetu za kilimo kila siku. Na nataka niwaahidi tarehe 7 na tarehe 8 tutakuwa na semina ya pamoja ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Na sisi Wizara ya Kilimo katika bajeti ya mwaka huu tumetenga fedha za kusimamia shughuli za kilimo ambazo tutazipeleka moja kwa moja kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ili asimamie shughuli za kilimo katika ngazi ya wilaya. Na tuna mradi wa P4R. Nataka niwahakikishie wakuu wa wilaya wote wa nchi na wakuu wa mikoa kwamba Waziri wa Kilimo na ofisi ya Wizara ya Kilimo itawapa sapoti zote wanazohitaji kuhakikisha wanasimamia miradi na shughuli tunazopeleka katika ngazi ya wilaya. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie bunge lako tukufu kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Tabora, sijui kama yupo hapa, ndugu yangu Chacha. Namshukuru sana. Mheshimiwa Spika, mkuu wa mkoa wa Tabora hivi ninavyoongea amekamata maafisa ushirika wa halmashauri watatu kawaweka ndani. Amekamata watendaji, amekamata madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Na naendelea kuwapa moyo wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Yoyote anayehujumu shughuli na miradi na effort za wakulima katika ngazi ya wilaya katika nchi hii, mna mamlaka mmepewa na Mheshimiwa Rais, tumieni mamlaka mliopewa. Hatutaruhusu nguvu zinazopelekwa na serikali na bunge lako tukufu kuidhinisha pesa watu wachache wakafaidike na jasho la wakulima. Hawa wamekamatwa kwa kufanya ukangomba wa tumbaku. Na kushukuru sana Chacha, na Wizara ya Kilimo iko pamoja na wewe. Na aliyebaki meya wa jiji la Tabora ambaye aliiba mbolea za wakulima yuko mtaani, hana immunity kiongozi yoyote, hata kama ni ndugu yangu mimi, atakayehujumu rasilimali za serikali zinazopelekwa katika sekta ya kilimo, serikali iwachukulie hatua. Mambo ya kukamata watu wadogo, na mimi tumekubaliana hili ni jambo la kufa na kupona. Mheshimiwa Spika, jambo la tatu ambalo nataka niseme, namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Namshukuru kwa dhati. Aliponiteua kuwa waziri wa kilimo, aliniuliza swali dogo tu. Unadhani matatizo ya kilimo ya nchi hii ni nini? Nikamwambia Mheshimiwa Rais, ni public investment, fedha ya umma kuwekeza kwenye maeneo ya msingi, wakulima sio wavivu. Na Mheshimiwa Spika, fedha ya umma inapowekezwa na tunapojenga mazingira mazuri ya sekta binafsi kufanya kilimo, kwa sababu wakulima ni sekta binafsi. Hii dhana ya sekta binafsi kusubiri kudhani ni mtu mwenye suti na briefcase na anaongea Kiingereza sio sahihi. Sekta binafsi ya nchi yetu inaongozwa na wakulima wadogo wadogo wa nchi, ndio driver wa sekta binafsi ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, ili uweze kutathmini Fedha za umma zinazowekezwa unatakiwa uangalie mambo yafuatayo. Cha kwanza, je, ukuaji wa sekta hiyo mnayopeleka fedha za umma kuna ukuaji wa aina yoyote? Cha pili, mnatakiwa mjiangalie, je, kuna ajira zinatengenezwa? Cha tatu, effort zenu mnazozifanya zina mahusiano na tumbo na mifuko za hao watu mnaowapelekea hizo fedha? Mheshimiwa Spika, mwaka 2021 bajeti ya Wizara ya Kilimo ilikuwa ni shilingi bilioni 298, 94. Export yetu kwa wastani ilikuwa kati ya dola milioni 800 mpaka dola bilioni 1.2. Kwa maamuzi ya kufungua mipaka, kuondoa ukiritimba, kupeleka mbolea ya ruzuku na kufanya effort, mapato yetu ya forex yameongezeka kutoka dola bilioni 1.2 mpaka dola bilioni 2.3. Mheshimiwa Spika, na wala hatukufanya, wala sio maeneo ya kutisha, ni maeneo yale yale ambayo wakulima wetu wadogo wamekuwa wakifanya effort na kuweka na sisi kufanya jitihada za kuwasaidia kufungua. Mheshimiwa Spika, mauzo ya mazao yanayoitwa oil seeds yameongezeka mpaka kufika dola milioni 743 msimu wa kilimo uliopita. Horticulture imefika dola milioni 265. Mheshimiwa Spika, legumes zimefika dola milioni 338. Traditional crops zimefika dola milioni 509. Cereals, kwa mara ya kwanza tumeruhusu kuexport mahindi na mchele nchi hii, imefika dola milioni 448. Swali la pili la kujiuliza, hizi dola zipo kwa wakulima? Hawa wakulima wadogo wanazipata? Mheshimiwa Spika, hii ndiyo kazi tunayotakiwa kuifanya sisi mliotupa dhamana. La kwanza tunalolifanya, Mheshimiwa Spika, na mimi naomba niwashukuru wabunge wa korosho. Asanteni sana kwa sapoti mnayotupa katika mabadiliko tunayofanya. Mheshimiwa Spika, nataka nitoe mfano mdogo wa zao la korosho na muone namna ambavyo kama hatutoamua pamoja, juhudi za Mheshimiwa Rais zitaishia hewani. Hatutaamua pamoja kufanya haya mabadiliko. Nataka nitoe mfano. Mkulima wa korosho akivuna korosho na kuipeleka mnadani, halmashauri zinapata kwa mwaka jana, natumia msimu uliokwisha, kati ya tani 310,000 tulizozalisha kutoka tani 180,000 ya mwaka mmoja na miaka miwili iliyopita. Na hii ni kwa sababu Rais alitoa ruzuku ya kuwapa wakulima wa korosho bure pembejeo. Na nakumbuka Mheshimiwa Spika, wakati tunachukua hii hatua ilionekana ni muujiza, tukawa tunalaumiana sana, tukawa tunapiga kelele. Leo ile kelele haipo kwa watu wa korosho. Tunajadili namna ya kujenga mfumo wa ruzuku ili mkulima aweze kufaidika. Halmashauri zimepata shilingi ngapi? Halmashauri zimepata bilioni 14 kama sesi mwaka jana. Ushuru kwa bodi ya korosho ni bilioni 6. Ushuru kwa TARI ni bilioni 6. Tozo za ushirika ni bilioni 24. Tozo za maendeleo kwa ajili ya zao bilioni 26. Tozo za taasisi zingine za umma zinazopata kutokana na kilo moja ya mkulima ni bilioni 12. Export levy bilioni 96. Jumla ni bilioni 186. Hizi ni fedha zimechukuliwa kutoka kwa mkulima, tumechukua sisi. Ni lazima tufanye reform. Tumemwomba Rais ruzuku katupa, ni lazima tufanye reform. Lakini la tatu, cartel. Mheshimiwa Spika, nataka niwape nyinyi ndio wabunge. Mnaona hizi fomu mbili, hizi karatasi mbili, na hii nimechukua karatasi ya kampuni inaitwa Harmony Agro Limited. Wanapoweka lile dude la kulala usiku lile debe, mnunuzi anaingiza karatasi mbili kwenye ile bahasha. Karatasi moja anaandika bei kabisa, karatasi nyingine inakuwa empty.
Usiku ufunguo mmoja anao afisa ushirika, ufunguo mwingine anao kiongozi wa ushirika. Wanaitana usiku, wanakaa wanafungua sanduku. Wakimaliza kufungua sanduku, wanampigia simu Hussein, Katani ameandika 2000 ndio bei ya juu, wewe umeandika 1980, unaonaje uandike 2900, 2010, halafu sisi utatupa shilingi 30? Kwa kuwa amejaza hizi karatasi mbili, na Mheshimiwa Spika, we have enough evidence. Bunge hili likiwa tayari nitawawekea nazo video, tumerekodi vikao vya siri. Mheshimiwa Spika, kinachofanyika Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tumeshakubaliana tunaitoa ile karatasi ya bei halali ulioweka, tunaweka sasa ile bei tuliyokubaliana saa 8 usiku, halafu na sisi tumepeana shilingi 30, 40, 50. Kwa uchunguzi wa kamati, sijui ile kamati yangu kama yuko hapa hata mmoja, na washukuru sana, wamefanya hii kazi kwa miezi mitatu, wamekutana na resistance kubwa sana katika ngazi za wilaya. Na mimi nilijua kwa sababu kuna ajali za kisiasa, niliwaambia kila mnakofanya mkutano hakikisheni mna rekodi kwa siri na kwa dhahiri. Mheshimiwa Spika, average shilingi waliochukua watu wa cartel ni kati ya shilingi 40 mpaka shilingi 60. Over 20 billion shilling wamegawana watu. Over 20 billion shilling wamegawana watu. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuruhusu hili. Nitumie nafasi hii kumshukuru mkuu wa mkoa wa Songwe. Tumezuia mnada na Mheshimiwa Mulugo sijui kama yupo. Tumezuia mnada uliokuwa ufanyike siku 3 zilizopita wa ufuta Songwe. Eti wamekubaliana mnada udebe liwekwe leo alafu lifunguliwe baada ya siku 3. Nimemwambia Mheshimiwa Chongolo na arasi wake tumekubaliana TMX inaenda. Wakulima wa nchi hii sio wajinga, wanajua bei ikianguka, bei ikipanda. Yule pale Kinanasi, Mheshimiwa Kinanasi yuko hapa, yule pale kapiga kelele kuhusu kokoa kwa muda mrefu, sauti yake ikabaki ya kwake peke yake. Leo kokoa imefika shilingi 30,000 katika wilaya Tukuyu, Kyela. Na kateli ya wizi ya kokoa ilihusisha watumishi wa umma, politician and every leader. Hatuwezi kuruhusu hili. Ni aidha afadhali tumwambie Mheshimiwa Rais usilete hela kwenye kilimo, peleka kwingine. Hatuwezi. Huyu hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeenda Kagera na yeye, tukaenda kufanya mkutano wa kahawa, wabunge wa Karagwe na kwingine wako hapa. Leo kahawa iliyokuwa inanunuliwa shilingi 700, it is almost 3000 shilling kwenye open market. Tumeenda kufanya nini? Tumeenda kubadili mfumo. Tumebadili mfumo. Tatizo sio mfumo wa ushirika. Tatizo ili kiongozi wa ushirika aibe, ni lazima afisa ushirika wa wilaya ashiriki kwenye wizi huo. Nataka nimwambie Katani na wenzake, serikali iko determined. Tutaenda kuconfront the big elephant in the house. Na nimemwambia mkurugenzi wa TMX yuko hapa, yuko ndani ya bunge hili. Ofisi ya TMX na mfumo wa TMX wanahamishia Mtwara, wanahamishia Lindi. Nimemwambia mkurugenzi wa bodi ya korosho atoe jengo, tutaweka kompyuta, tutaanza bidding pale openly na tutaweka mfumo wa kuweka minimum price. Tunaanza na ufuta, tunaenda mbaazi, tunaenda kwenye korosho. Wakulima hawa, Mheshimiwa Spika, kama bei wanaiona wamekaa hivi, wanaona washindani wanashindana, Wana haki ya kukataa bei kwa sababu zao litakaa ghalani, halili wali wala halitaki chai. Tunaenda kuconfront, ninajua na tunafahamu kuna shida. Hatua ya pili, mmeongelea kuhusu tozo. Cha kwanza, Mheshimiwa Spika, mbele ya bunge lako tukufu, na namshukuru Mheshimiwa Rais kamteua mkurugenzi wa COPRA mwenye mamlaka kwa mujibu wa sheria kusimamia mazao yasiyokuwa na bodi. Ameanza kazi. Nataka niseme hivi, mmeona hii kwenye korosho nimetaja zaidi ya bilioni ngapi zinazorudi kwa mkulima. Mheshimiwa Rais mwaka jana na mwaka jana alivyoruhusu export levy 50% irudi. Mwaka huu tumeshakubaliana na Mwigulu yule pale, export levy 100% inarudi kwenye korosho. Yote ni hela ya wakulima na Mheshimiwa Rais ameshaidhinisha hili. La pili ni hivi, angalia Mheshimiwa Spika, halmashauri zinapokea sesi, halafu kule chini kuna watu wanaitwa watu wa kwenye kata, wanatenga, wanamkata tena mkulima shilingi 20 ya kata kila kilo, jumlisheni, acha hizi nilizotaja, kuna shilingi 20 tena kila kilo ya kata, shilingi 20 ya wilaya ni 40, na ya mkoa shilingi 10, 50. Ukipiga hesabu kwa tani 300,000 ni 15 billion shilling wanachukua tena. Halmashauri imeshachukua sesi, inatosha. Madarasa Rais Samia anapeleka, maji Rais Samia anapeleka, umeme Rais Samia anapeleka, barabara Rais Samia anapeleka. Kupitia bunge lako tukufu, na mkurugenzi wa bodi ya korosho yuko hapa, mrajisi wa vyama vikuu wa ushirika yuko hapa, na mkurugenzi mkuu wa COPRA yuko hapa. Ni marufuku kuchukua tozo tofauti na tozo zilizowekwa kwa mujibu wa sheria. Marufuku. Na ni mwisho kwenye ufuta, kwenye mbaazi, kwenye korosho kuchukua shilingi 20 ya kata, shilingi 20 ya wilaya, shilingi 10 ya kata. Hakuna. Tozo ya bodi ya korosho tutapunguza shilingi 10 kutoka kwenye bodi ya korosho. Tozo ya bodi ya TARI tutapunguza shilingi 10 kutoka kwenye bodi ya TARI. Mheshimiwa Spika, wabunge wameongelea stabilization fund. Namshukuru Mheshimiwa Rais tulivyompelekea wazo la kwenda kuanzisha Agricultural Development Fund, Mheshimiwa Rais akaidhinisha. Agricultural Development Fund tumeipitisha kwenye sheria mwaka jana na ina function kubwa tatu. Moja ni stabilization, mbili infrastructure development, tatu ni kusaidia mifumo ya irrigation na digitalization. Mheshimiwa Rais alivyoidhinisha, tukatakiwa tuanzishe vyanzo vya mapato ambavyo tutachukua kutoka kutengeneza kwenye Agricultural Development Fund. Namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Fedha amesaini kanuni kama miezi miwili iliyopita. Tunaenda kuanzisha mfuko wa kuendeleza kilimo katika nchi hii. Mfuko huu utakuwa na jukumu la stabilization. Moja ya kazi ya stabilization ni pale ambapo bei labda zimeanguka katika soko la dunia na mkulima anatakiwa kulindwa kutokana na bei hiyo. Mmeshauri tutengeneze mifumo ya mjengeko wa bei. Tunayo mfumo kwenye tumbaku, tunao mfumo mzuri kwenye pamba, tutaenda kutengeneza kwenye korosho na mazao mengine ili tuwalinde wakulima. Niwaombe waheshimiwa wabunge, mturuhusu kama serikali, mtupe nafasi. Tutakapokuja kusoma bajeti ya mwaka kesho, kutakuwa kuna tengo lililo wazi la mfuko wa kuwalinda wakulima katika nchi hii. Tumeshaweka legal framework, tunatengeneza vyanzo ili mfuko huu uwe sustainable. Tunauanza hiyo safari, itatuchukua muda, lakini lazima tuijenge na ni jambo la kisera. Na nataka niwaambie Mheshimiwa Spika, wakati tunaanza ruzuku ya mbolea, taasisi za kimataifa zote zilitupinga, zikatuambia it is not sustainable. Ukienda leo Europe, wana subsidize wakulima wao, wanawasubsidize kwenye equipment, wanawasubsidize kwenye inputs, wanawasubsidize kwenye price. Why not us?
Serikali imechukua hatua ya kuwapunguzia wakulima gharama za uzalishaji, na hii ni sehemu mojawapo ya stabilization, kwa sababu stabilization ni either uifanye kwenye price ama uifanye kwenye cost of production. Rais kafanya nini? Tumeanza ruzuku ya mbolea. Hapa ilikuwa hatunaona kwamba ni jambo gumu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Naamini zipo changamoto. Changamoto haziwezi kuisha, zitakuwepo tu. Tutaendelea kukabiliana na hizi changamoto moja baada ya nyingine ili tuweze kuzipunguza na tuweze kumlinda mkulima kama inavyotakiwa. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge, mawazo yenu tunayapa thamani na tunayasikiliza. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ambalo nitaka niseme ni kwenye zao la pamba. Wabunge wameongelea hoja ya mbegu, wameongelea swala la bei ya pamba na kuongeza thamani. Mheshimiwa Spika, tulivyoanzisha maranje ya korosho tulisema 26 27 nchi hii hatutaki kuexport raw cashew nut. Tunataka korosho ibanguliwe. Serikali imepeleka fedha close to 10 billion mwaka huu na mwaka tutaendelea kupeleka mpaka tukamilishe ile infrastructure. Lakini priority tutawapa local. Hakuna dhambi serikali kutumia kodi ya nchi yake kumwezesha private sector local wa kwake. Na sekta hii ya kilimo tunaanza Maranje na hiyo hiyo modo tunaipeleka kwenye pamba. Sasa hivi tumeshachukua ekari 154, 56 ambazo tunazifanya mkoa wa Simiyu. Serikali inaenda kupeleka umeme, tunapeleka maji, tunapeleka barabara, lakini vile vile tunaenda kujenga sheds na kujenga warehouses. Niwaombe ginners, nyinyi mtakuwa priority ya kwanza, na nitumie bunge lako tukufu hili kuwaambia yoyote atakayekuja kwenye hicho kituo na kuweka kiwanda cha cotton twine ambazo ni kamba tutakazozitumia kwa ajili ya kufungia zao la tumbaku, tutasave importation ya $7 million. Sisi tutampa off-taking agreement ya miaka 5 kulinda uwekezaji wake pale. Niwaombe tuache kuexport marobota, tuanze kuongeza thamani. Tumekubaliana na bodi ya pamba, tunachukua hii hatua na tutaanza kuifanya na tutawekeza. Eneo jingine, Mheshimiwa Spika, ambalo nitaka niliseme ni kuhusu mazao ya horticulture, ndizi, parachichi. Mheshimiwa Spika, tumefanya tathmini nyanda za juu kusini na kaskazini kuangalia uwezekano wa kulitumia zao la ndizi Kigoma na Kagera kuweza kuondoa watu kwenye umaskini. Lakini jambo kubwa ambalo tumegundua sisi, tumekuwa kila siku tunataja magonjwa, mnyauko, sijui nini, tunamfundisha mkulima ng'oa miche, halafu serikali inachukua hatua gani? Cha kwanza tunajenga maabara mbili kubwa za tissue culture. Moja tunaiweka Maruku, ingine tunaiweka kaskazini na katika kituo chetu cha utafiti cha Arusha, na pale ndio itakuwa center of excellence kwa ajili ya multiplication ya miche ya ndizi. Lakini cha pili tunachokifanya, Mheshimiwa Spika, tumeamua kuichukua wilaya ya Rombo, tunaifunga wilaya ya Rombo, tutang'oa migomba, tutapanda variety moja kwa ajili ya export na tutaweka miundombinu ya umwagiliaji kwa hao wakulima. Linawezekana. Linawezekana. Tumeshaanza na namshukuru bosi wangu wa zamani, waziri amekubali ku take the risk ili tuanze hiyo safari ya pamoja. Ni lazima tuwekeze. Matokeo hayawezi kutokea kesho, yatatuchukua tu muda, Mheshimiwa Spika. Na mimi najua matamanio ya Watanzania wote, wakulima wa nchi hii na waheshimiwa wabunge ni kuona matatizo yote yanaisha leo. Niwaombeni patience. Hizi hatua zitakwenda nazo polepole, tutatatua tatizo moja moja na tutavuka. Eneo jingine ni parachichi, Mheshimiwa Spika. Parachichi na horticulture ndiyo sekta inayokuwa haraka katika sekta zote za kilimo. Inakuwa kwa wastani wa 7%. Tuliwaacha wakulima wameenda. Serikali inafanya nini kuanzia mwaka ujao wa fedha? Cha kwanza Tunawapelekea vifaa kwa ajili ya kufanya irrigation kwenye mashamba yao. Tunaenda kuwasapoti wale wenye eneo ambalo kuna mito midogo midogo, tutaweka mabwawa madogo, tutawapa pampu, tutaweka pipes ili waweze kumwagilia kwenye miti yao. Cha pili tunachokifanya Mheshimiwa Spika, tunajenga common use facility. Ukienda wilaya ya Rungwe Mheshimiwa Spika, mazao yanapotea. Tumeshaanza, tunajenga mbili, moja Iringa, ingine Rungwe. Lakini cha tatu tunachokifanya Mheshimiwa Spika, namshukuru Waziri Mwigulu, tumeenda kuongea na African Development Bank, tunaweka kitu kinaitwa Agricultural Special Processing Zone, vituo vya kuchakata mazao ya horticulture. Tunaanzia nyanda za juu kusini, kaskazini, lakini tuna link na bandari. Mheshimiwa Spika, hapa tunalalamika kila siku parachichi yetu inasafirishwa na Wakenya, ni kwa sababu bandari zao zina miundombinu. Rais Samia katuruhusu, tunachukua dola milioni 100 kuanzia mwaka ujao, na sasa hivi tumeshatoa $1 million kwa ajili ya feasibility study. Sasa hivi namsubiri kaka yangu Mwigulu, ndani ya miezi miwili mitatu atasaini huo mkataba ili hizo fedha tuanze kujenga common use facility ambayo itatumika kwa ajili ya sorting, grading, packing na processing. Halafu tunaweka cold chain facility kwenye eneo la Dar es Salaam pale Kurasini. Mheshimiwa Spika, haya hayawezi kutokea overnight, yatachukua muda. Lakini niwatie moyo wakulima wa parachichi. Tumeweka fedha mwaka huu, tunawapa ruzuku ya madawa bure ili waweze kupambana na vidudu vinavyoathiri parachichi. Mheshimiwa Spika, zao jingine ambalo nitaka nilisemee kidogo katika kikao, katika mkutano wako huu. Jambo jingine nitaka niongelee, nimpe dada yangu mbunge wa Mbarali uhakika. Tukimalizana na Highland Estate, shamba lile ni la wakulima wadogo. Tutawagawia wakulima wadogo, tutawahakikisha wanapata haki yao. Wale ambao wanafanyishwa kazi za kuwa vibarua katika ardhi yao, tutaenda kuhakikisha Mbarali Highland Estate Farm ambayo tutakubaliana naye na kumlipa haki zake zote, hatutamdhulumu. Tutahakikisha linakuwa shamba la wakulima wadogo. Jambo la nne, mechanization. Mheshimiwa Spika, siku zote tumekuwa tukisema wakulima wanunue matrekta. Ni mzigo kwa mkulima wa eka moja kumwambia nenda kakope milioni 70 benki kwa riba ya asilimia hizo zinazofahamika, alafu alime kwa trekta. Rais Samia tulivyoenda India akaagiza tutengeneze mpango wa serikali kununua jumla ya trekta 10,000 kwa kipindi cha miaka 5. Tunaanza sasa hivi mwaka huu tunaanza kujenga mechanization center. Sisi tunapeleka trekta na vifaa vyote, wakulima watakodi pale kwa bei ambayo serikali itaiweka ya ruzuku. Tunaanza na mechanization center 10 katika maeneo ya uzalishaji, na Mbarali ni mojawapo ambako tutaweka. Ingine ni mkoa wa Rukwa, mkoa wa Ruvuma, tutaziweka hizi mechanization center. Na nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, tutafanya hivi kwa mikoa yote ya uzalishaji kasoro Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, wabunge wameongelea ishu ya upimaji wa afya ya udongo. Mheshimiwa Spika, wakisoma hotuba ya Wizara ya Kilimo, tumesema tumeshapima mikoa 17, imebaki mikoa 8. Sasa hivi kwenye bajeti ya mwaka huu tumetenga fedha kwa ajili ya kumalizia mikoa 8. Maana yake mikoa yetu 25 ya Tanzania bara yote itakuwa imepimwa na kupata soil profile ya mikoa yote. Hatua itakayofuata ni kuzalisha ramani za kila mkoa kuonyesha namna ambavyo udongo wake ulivyo. Lakini tumeshachukua hatua sasa hivi, waheshimiwa wabunge na nyinyi mashahidi, tumeshaleta vifaa vya kupimia afya ya udongo katika halmashauri 142, na hii ni huduma ya bure. Ombi langu kwenu, mnapoenda kukaa kwenye mabaraza ya madiwani, Mumuulize afisa kilimo na mkurugenzi, mwaka huu umepima wakulima wangapi afya ya udongo na kuwapa certificate. Na zile certificate, Mheshimiwa Spika, zina lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza. Inaeleza kuhusu zao unalofaa kulima, mapungufu ya nutrients kwenye eneo lako, na unatakiwa utumie virutubisho gani. Na baada ya hapo, kama serikali tutapiga marufuku aina za mbolea ambazo hazikidhi mahitaji ya udongo wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ambalo waheshimiwa wabunge wamesema hapa ni kuhusu vituo vya utafiti na vituo vya kufundishia. Mheshimiwa Spika, na hili naomba niliongee polepole wanielewe. Ni hivi, Mwalimu Nyerere alivyoanzisha vituo vya utafiti, pembeni alijenga vituo vya kufundishia. Na mwalimu alijua anaowafundisha ni wakulima. Baadaye tulibadili sera, tukaamua kuvigeuza ni sawasawa na Sokoine University na CBE. Tukawa tunasomesha watu diploma, certificate, advanced diploma, wanaondoka. Wizara imeamua jukumu la kusomesha certificate, diploma, advanced diploma atabaki nalo kaka yangu Profesa Mkenda. Wizara ya Kilimo sisi tunaenda kufanya retraining ya extension officer walioko kwenye halmashauri, tutawarudisha madarasani mule ndani, tunawatrain. Kama yeye yuko kusini anaenda Naliendele, atafundishwa kuhusu korosho, atafundishwa kuhusu mbaazi, atafundishwa kuhusu ufuta na mahitaji ya ikolojia iliko Naliendele. Lakini vile vile tutaanza kuwafundisha wakulima ili tuwapatie elimu kutokana na ikolojia zao na warudi vijijini. Wakulima hawataki kufundishwa mambo makubwa na kizungu kingi. Wanataka waambiwe mbegu ya mahindi bora ni hii, unapanda hivi, mbolea unaweka kwenye stage hii, simple language. Kazi hiyo itafanywa na Wizara ya Kilimo. Mwisho, Mheshimiwa Spika, nimalizie tu jambo moja. Niwaombe waheshimiwa wabunge, tumeanza safari hii ya mabadiliko, tunawekeza kwenye irrigation. Matokeo ya irrigation yanaweza yasitokee kesho, yatatokea muda ujao. Ninaamini mwelekeo tuliochukua kama nchi ni mwelekeo sahihi sana. Hakuna hata siku moja kwenye kilimo mahali popote ambako matokeo ya kilimo yametokea kwa urahisi. Ni uwekezaji wa muda mrefu, na serikali hii imechukua hatua hiyo. Wakulima wa mahindi, NFRA anakuja kununua mahindi, msiwe na hofu. Tutaanza kununua mahindi sio muda mrefu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Spika, nadhani kengele ya mwisho hiyo. Yeah. Mheshimiwa Spika, ili wizara iweze kutekeleza majukumu yake katika mwaka wa fedha 24/25, naomba iidhinishiwe kukusanya maduhuli ya jumla ya shilingi bilioni 10.6 kupitia fungu 43 na fungu 5. Kati ya fedha hizo bilioni 7 zitakusanywa katika fungu 43 na bilioni 3.6 kupitia fungu 5. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 24/25 Wizara ya Kilimo inaliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 248 milioni 961 laki sita na elfu themanini kupitia fungu 43, fungu 5 na fungu 24 kwa mchanganuo ufuatao. Fungu 43 bilioni 824 milioni 69 laki moja hamsini na nane. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 700 milioni 318 laki nne sitini na tisa ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 123 laki saba na elfu hamsini ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 69 milioni 894 933 ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 53 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo ya wizara, bodi na taasisi. Fungu 5 shilingi bilioni 403 Milioni 783,833 ni kati ya fedha hizo shilingi bilioni 331 899 223 ni fedha za maendeleo na shilingi bilioni 71 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida yanayohusu shilingi bilioni 64 kwa ajili ya OC na bilioni 7 kwa ajili ya PE. Mheshimiwa Spika, fungu 24 shilingi bilioni 21 milioni 108. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 20 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida ambapo shilingi bilioni 11 milioni 954 laki 614 ni mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 8 milioni 325 laki 459 ni matumizi ya OC. Aidha, fedha za ndani kiasi cha shilingi milioni 828 626 zinaombwa kutekeleza miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, kabla hamjaunga mkono hoja msimame hivyo hivyo. Mheshimiwa Waziri, nilikuwa natazama ukurasa wa 193 na 194 wa kitabu chako cha hotuba. Tuchukue takwimu hizi zilizoko humu, maana ulikuwa humalizii. Ukisema laki unataja, inabidi utaje laki. Kama ukisema laki tunajua ni 100 zile ulizotaja badala ya maelfu. Kwa tuchukue takwimu hizi ama nikurejeshe usome tena?
Mheshimiwa Spika, naomba uchukue takwimu zako kwenye kitabu.
Asante sana. Waheshimiwa Bunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana. Waheshimiwa Bunge, baada ya hoja hii kuungwa mkono, tunaendelea na utaratibu wetu. Katibu.
Kamati ya Matumizi.
Kamati ya Matumizi.